Rushaynah bana alikuwa kimya kidogo tangu pilika pilika zile zilivyotokea, akaonekana yuko bize na mishe zake na nini. Baada ya yeye na Haji Manara kuachana, basi akaonekana yuko bize tu na mishe zake, hataki maneno na mtu, hata mtoto wa watu kajikalia pembeni kabisa. Sasa kuna hii clip ambayo ilikuwa inasambaa baada ya Wasafi kumtambulisha msanii wao usiku ule ambao walikuwa wanamtambulisha msanii kwa maana ya D-Voice. Haji Manara alionekana akiwa na Zailisa, yule ex-wife wa Dulla Makabila, na wakawa wanacheza kushikana shikana tena, si unajua mambo ya mduara tena. Basi Haji anamfunga viatu, mambo yalikuwa mengi kiukweli. Sasa ile kwa Rushaynah anaitafsiri kama ni kujidhalilisha kwa Haji Manara, hasasa mtoto wa Kiislamu, mtoto wa Kiislamu ambaye anatakiwa awe mfano wa watu kuiga, yeye anaonekana anafanya vitu kama hivyo, alafu hatajali wala nini. So Rushaynah ametoa neno lake la ndani kabisa, though hajasema kama anamlenga Haji moja kwa moja, lakini watu wametafsiri kabisa kwamba hii ni post kuhusiana na Haji Manara na kile alichokifanya. So Rushaynah yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka maneno yanayosomeka hivi: unaweza ukahisi unawaumiza watu roho, kumbe unajitia aibu, mtoto wa Kiislamu maalim kabisa, shame on you. Akaweka emoji ya kumdump trash emoji, alafu kaandika mtu mzima kisheti kama huna wazazi vile, akamdump tena trash emoji hapo. Anasema hija unaenda kupiga picha badala ya kufanya toba ya kweli, astaghfirullah, mchafu hadi akili. Akaweka trash emoji tatu. So ni kama watu wanatafsiri kwamba hii anamwambia Haji Manara kutokana na kile anachokifanya, nadhani labda anawaumiza maex wake akiwemo yeye mwenyewe Rushaynah, lakini si kweli, anajidhalilisha, mtoto wa Kiislamu, anajitia aibu mwenyewe, kwa hivyo aache mara moja. What do you think? DIRRDIX chonde chonde. I don't know. Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.